Usiku silali bila kukuona, udhofu wa hali nkikuna napona. Baby tafadhali kazi za nje noma, noma. Asina nambie baby I love you, usinichukie mimi na wewe tu. E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sauti tamu iso pilipili, watu wana kilikili.
Aliyoko mbele yako ni Bwana Misosi. Bwana Misosi, mambo vipi?
Yeah, sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, tuko matangani msibani wala tumalize 40 kiepe ya isaba mpaka kiazi akionekani Bwana Misosi hapa.
Bwana Misosi mwenyewe.
Yeah man, kama
Unaonekana kabisa bado wa moto kabisa mzee, hujapoa kabisa.
kawaida baba, sijapoa, ndio maana naona niko physically fit, afya, energy, lakini yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye yuko busy kwa kila mtu anayemwomba. Kwa hiyo sisi tunasema tu hii ni awamu ya mashabiki kupokea mziki ule ambao waliumisi kwa muda mrefu. Yeah.
Bwana, kumekuwa na tetesi kwamba wasanii wa zamani mlifanya mziki vizuri, lakini wasanii wa zamani mlishindwa kutumia nafasi zenu kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Yaani mlifanya mziki kama hobby yani na starehe.
Hapana, hiyo ni kauli yako wewe mtu mmoja na maoni ya baadhi ya watu ambayo inawezekana wana matongotongo machoni na pazia limewafunga, nikimaanisha kwamba nyumba haiwezi kujengwa bila msingi. Huu ndio msingi wa Bongo Flava. Nadhani umesikia mgeni wa heshima anayetoka kabisa kwa waziri mwenye dhamana hii ameongea mambo mazito sana kuhusu wasanii. Sisi sio sisi, hatutaki kujisifia, lakini ni mwanzo mzuri wa leo unaoona wana trend na unachukua kamera yako unasimama mbele yao na kuwasifia kwamba hawa ni kiboko, lakini bila kumsifia aliyechonga hii barabara leo ukapita kwenye njia salama, utakuwa unakosea. Na huu ni wakati sasa wa wasanii wa zamani ambao walikuwa hawapati fursa kwa namna moja ama nyingine kwa sababu tofauti. Hili ni jukwaa lao na ni jukwaa ambalo nimesema halina ubaguzi, ndio maana tukasema Bongo Legend Festival Music, Bongo Music Legend Festival. Yes man.
Lakini muda mwingi wasanii wa kongwe hampewi hata kile kipaumbele. Tatizo ni nini blaza Bwana Misosi?
Hapana, tunapewa kipaumbele kwenye vitu vingi na serikali yetu ni sikivu. Ndio maana leo kumekuwa na uzito. Leo ndio maana tunafanya tamasha hili mpaka asubuhi. Mimi nikiwa pia kama kiongozi ambaye nipo mstari wa mbele kabisa katika hili tamasha, mpaka leo naliona liko hapa, ni timu ya watu kadhaa ambao tulimesimama. Ndio maana niona hata nimevaa hii beji. Kwa hiyo serikali iko na sisi. Serikali haiwezi kuingiza mkono pasipokuwa na fikra. Ndio maana hata leo hao unaowasema wewe sijui labda hawana nini, wamechaguliwa na wananchi, wako kwenye jumba la kutunga sheria, unafahamu? Na ni wanamuziki hao hao unawafikiria wewe, wameenda kusimamia haki na mapendekezo ya wananchi na kutatua matatizo ya wananchi kupitia jumba la kutunga sheria, si unanielewa? Na wengine mama na mjomba, Mungu amlaze mahali pema, alitangulia rais wetu Magufuli aliweza kuwaamini na kuweza kuwapa nafasi katika teuzi mbalimbali, si unanielewa? Kwa hiyo ukitaka kuiongelea sanaa ambayo ina watu waliotulia wenye fikra na mawazo makali, ni wanamuziki wa muziki wetu wa Bongo Flava. Umenielewa? Lakini taasisi kama Ikulu ikakuamini na kukuteua, inateua watu kutoka ndani ya muziki wetu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani tumeaminika. Hilo la kwanza. Na la pili, bado naendelea kukwambia nyie media ndio mnatakiwa kusapoti. Msianze kusema sio mko wapi. Nadhani unaona jukwaa, nadhani umeona Gwambina Lounge TTC Chang'ombe imetapika. Yote hii ni kwa sababu ya mapenzi ya watu wanapenda mziki huu na waliumisi. Kwa hiyo haya maswali mengine yote unachohitajika ni kusapoti. Sasa watu wamerejea kwa nguvu zote. Yaman.
Mnasapotiana lakini wasanii
Asilimia 90. That's why ndio maana unaona hapa asilimia karibia 90 ya malejendari wote wapo. Na bado lina mwendelezo. Ni tamasha ambalo lenye mwendelezo. Kwa hiyo leo utaona hapa Arusha, wengine utaona, unaweza usinione mimi Mwanza ukaniona Mbeya, bado lina mwendelezo mkubwa. Kwa hiyo ndio maana tumeacha milango wazi kwa wadhamini wagonge hodi, tutawafungulia kwa sababu hili ni tamasha lao na ni fursa, ajira tosha kwa vijana kama serikali ilivyosema hapa, kazi na kazi inaendelea, na sisi tunamwambia mama yetu Samia Suluhu kwa sababu yeye ni legends pia, kazi iendelee, sisi tunasema burudani iendelee. Blessing.
Miaka 11 iliyopita ulifanya ngoma na Fid Q Juma Nature inaitwa Pilato na Game. Umekuwa ni mwanamuziki ambaye nyimbo zako zinakuwa na mafumbo ndani yake. Hebu niambie kwa nini?
Ni tungo tu, mimi ni mtunzi na ngoma nyingi, na nyingine inaitwa, kuna ngoma yangu nyingine inaitwa Mkate au Chai. Kwa hiyo ni vitu, ni tungo tu, umenielewa? Pilato na game, Mungu yuko bize, nitoke vipi?
Nasikia Bwana Misosi, Mungu yuko busy.
Umeona eh?
Mademu ya Kitanga.
Umeelewa eh? Upepo unavuma, mabinti wa Kitanga, safari ndefu, heshima na Red Sun walisema na Chameleone na hits nyingi. Nikisema nisimame pale jukwani ningewanyima hata wenzangu fursa ya kuperform, lakini tumepeana nafasi kidogo kidogo ili watu waweze kupata flavor. Yes man. Yeah man.
Ukiangalia nyimbo zako wewe Bwana Misosi na nyimbo ambazo zinaimbwa sasa hivi na vijana wa sasa, umegundua kitu gani utofauti wake hapo?
Mziki ni ule ule tu, ila kinachotofautiana ni ubunifu tu. Na ubunifu ni kwenye sehemu yote, hata nyinyi watu wa media mmeswitch from analog to digital. Kwa hiyo ni ubunifu tu, lakini mziki ni ule ule. Kikubwa ni ubunifu tu, kwamba sisi labda tulikuwa tunafanya nyimbo zenye content, nikiamua kuiongelea mic PT, PTV TZ na uiongelea sitoki nje ya mada, lakini leo mwingine anaweza kaongelea hii, akaongelea waya, akaongelea, umeona tofauti ya vitu kama hivyo. Lakini mimi ninachokiongelea mziki ni ule ule, na kikubwa mimi ninachosema tu wasanii wa leo waongeze ubunifu, na sisi ni role model wao. Hii haipingiki, bega alizidi kichwa baba. Yes man.
Yes, inaonekana kwamba vijana wa sasa wanadharau wa legendary, yani vijana wa sasa wanajifanya wao ndio wao, yani bwana.
Hapana, hapana, hapana. Mimi naheshimiana na wengi sana, na ndio maana hata kwenye tamasha hili kuna baadhi walinipigia simu kwa sababu mimi ni kiongozi, na kuna baadhi pia tuliweza kuambia mnaweza mkakaribia na hawakusita. Kwa hiyo mimi naona tunaishi vizuri tu. Hizi ni nyakati ujue. Si unanielewa, lakini ni nyakati tuna, na ndio maana tumesema tunarudisha ule mziki ambao watu waliumisi, lakini sio kwa sababu ya ushindani, hapana, la hasha.
Kuna mwanamuziki fulani nimepiga naye story hapa, ananiambia kwamba vijana wa sasa wanaimba nyimbo za matusi. Kwa uzoefu wako wewe kwenye game Bwana Misosi, umekaa kwenye game miaka mingi sana, hebu unaweza kuniambia vijana wa sasa wanaimba nyimbo ambazo zina mchanganyiko wa matusi ndani yake?
Akikosea mmoja wasilaumiwe wote. Inawezekana kuna baadhi yao. Ndio maana sometimes wasanii wauni, ila kuna wauni wachache ndani ya sanaa. Inawezekana, lakini mtaani inawezekana kuna wauni wengi kuliko wasanii. Umenielewa kile ninachomaanisha? Kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Inawezekana baadhi yao kweli wanaimba nyimbo ambazo zinakosa tafsida, la hasha, labda kwa kukosa upeo wa fasihi simulizi na fasihi andishi katika uandishi, katika tungo zao ambazo zikawa zinakosa tafsida. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kujifunza kwa watu ambao wanaweza kaandika nyimbo zina message kali lakini zikafichwa na tafsida. Yes man. Yeah.
Bwana, katika pita pita zangu nimeona nyimbo zako zilizo nyingi sana zimepostiwa kwenye akaunti ambazo sio za kwako. Hii nayo inakupa picha gani? Kwa sababu nyimbo ni ya kwako lakini imewekwa kwenye akaunti ya mtu mwingine kabisa na amepata viewers wengi sana.
Usisite, dunia ya leo, wacha watu upload mizigo iende, lakini mwenye royalty kuna mipango siku hizi mizuri tu. Sasa hivi mimi kazi zangu kuna watu wanasimamia maiti wazuri tu. Wewe utaweka kwako kwenye PTV TZ ngoma yangu, lakini mapato revenue yote naipata mimi. Kwa hiyo endelea kuupload nyimbo yote ya Misosi akitoa, basi weka weka huko, hamna shida. Mimi nipate riziki pia, au sio? Yeah man.
Unakubaliana na watu waposti nyimbo zako?
Hakuna shida, hakuna shida. Kwa sababu gani? Kuna utaratibu, ndio maana nimekwambia. Unaweza ukaposti wewe, lakini mapato yako wewe yote yanaingia kwangu.
Sharing.
Kwa hiyo ushanielewa eh? Mambo ya sayansi ya mtandao. Kwa hiyo huu ni utandawazi. Ndio maana nasema usianze kujiuliza sana Bwana Misosi yuko wapi. Napenda watu wangu wote mashabiki waje kwenye Instagram account yangu wanifollow, waandike tu Bwana Misosi _TZ. Wakija Instagram, wakija Facebook watakuta account yangu ina content kibao na ina picha yangu. Wa subscribe, wa like, wa comment. Facebook ukiandika Bwana Misosi TZ KPI 7.
Sema mzee unaonekana yani mzee, yani mambo ni mazuri kabisa Bwana Misosi yani.
Sifa kwa Mwenyezi Mungu, yaman. Sifa kwa Mwenyezi Mungu ya.
Una siri gani? Una siri gani?
Ndio nasema sifa kwa Mwenyezi Mungu na maisha yanaendelea ya, na tumeoa nini, tunatunzwa pia, si unajua? Unaelewa mme kwa mke ni mtoto, kwa hiyo maisha yanaendelea yaman.
Swala la kiki likoje?
Na
Wasanii wengi sasa hivi wanaamini sana kwenye kiki kwamba unapokuwa unafanya kiki inakupeleka mbele.
ndio maana tamasha letu la Bongo Music Festival, Bongo Legend Music Festival, mimi naamini zaidi kwenye zima kiki, washa mziki. Kiki tembo, mziki sungura. Yaani bonge la kiki, kamziki kadogo, matokeo yake ule mziki wako unakufa Kiki kubwa kuliko mziki. Kwa hiyo kiki inafunika mziki. Watu wanaamini zaidi kwenye mziki na nyie media ndio mnaendelea kuwaaminisha. Najaribu kuambia usitafute skendo tu ya Misosi, tafuta pia kazi nzuri ya Misosi, fikisha. Ndio media before kulikuwepo. Utandawazi tumeukubali kama hivi leo. Lakini pia njoo nioji kwenye mambo mazuri kama haya, kama Bongo Legend Music Festival inatoa fursa sasa hivi kwa vijana wote wa zamani pia na wa sasa. Kwa hiyo haya ndio mambo ya kutuhoji na pia kuambia mashabiki watu support. Sio baadaye au ni support alafu unataka kuja kunioji kwa sababu nimefuria. Umeelewa? Ndio wale fulani Misosi anakula unga kwa mfano. Na mimi nikija ni kweli kama sasa hivi si umeona nina afya. Nakula unga lakini ni wadona na sembe. Sio wa kwako unaojua wewe. Acha mambo yako.
Bwana Misosi
Ushaelewa eh? Yeah man. Yeah man.
umewafafanulia.
Nimejaribu kufafanua. Nataka nikwambie tu sasa ni wakati wa mziki sasa kurudi mahali pake. Tunazima kiki, tunawasha mziki. Yeah man.
Unatamani kufanya kolabo na mwanamuziki gani kati ya Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz na wasanii wengine?
Mimi nafanya mziki na msanii yote, ndio maana nilitoka nikafungua boda. Hata hao unaowataja ni sisi ambao tuliweza kufungua boda na kuwafanya leo wao wakaenda hata huko Nigeria na wapi. Niliweza kufunguka, Mungu akabariki, nikafungua boda kwa albamu yangu ya pili, nikarekodi na watu kama Chameleone Uganda, nikarekodi na Red Sun Kenya. Kwa hiyo mimi nafanya mziki na msanii yote, awe mkubwa awe mdogo, mradi chemistry yetu ikishikana tukafanya kitu kizuri. Hicho tu mzee wangu.
Unakubaliana na tetesi ambazo zinasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ndio mwanamuziki namba 1 Tanzania, yani kawafunika wasanii wote mpaka Bwana Misosi imefunikwa, ni kweli?
Wewe ndio unasema hivyo, lakini tunaamini kwenye mziki mzuri.
Mashabiki, lakini pia kwenye platform zote.
Nakujibu. Na tunaamini kwenye mtaji wa watu, na tunaamini kwenye maono ya mbali na kuweza kuwashika wengine na kuwasaidia kama tulivyofanya mpaka leo. Hao unaowataja sisi ndio tumewatengenezea barabara, lakini sio kwa sababu ya majigambo sisi tukajisifia, hapana, la hasha. Sifa apewe Mungu. Kitu unachofanya Mungu yuko bize zaidi yako. Mungu yuko bize sana. Yeah man.
Niimbie ngoma ya Pilato basi hapo tumalize.
Sikia hichi kilio, sikia hichi kilio, Pilato na game. Yeah man, something like hivyo. Pilato na game ni kwamba nilijaribu kudadavua katika mziki huu. Kuna baadhi ya watu wanadidimiza mziki, ndio hivyo wanaweza kukuaminisha wewe mkali kuliko mwingine, mkagombana, makundi yakafa, lakini tusapotiane wenyewe kwa wenyewe, tushikane. Hata vitabu vya dini vinatuambia amri kuu ni upendo. Ndio maana leo umekuja hapa, nadhani umepata kitu, umejifunza kitu. Nadhani sio, unanielewa? Watu tumeishi, malejendari wote tumeishi kwa upendo na kiukweli wewe mwenyewe nadhani kuna kitu umejifunza. Sitaki kujisifia. Hivi ndio watu wanatakiwa kuishi. Hata leo madogo wa leo wajifunze kwenye hichi, wawe real, waishi kwenye upendo. Duniani tunapita baba, acha kutanua makwapa sana kama una majipu kwenye makwapa. Ya man.
Hata bouncer nyuma hapo, hata bouncer una. Bwana Misosi, acha mambo yako bwana. Hata bouncer una.
Kabla ya Mwakinyo alikuwepo Mwambea. Sisi ndio vijana ambao tumefundishwa ngumi na Mwambea. Kwa hiyo sijiamini sana, lakini yani unaweza ukachezea tu hapa. Raundi ya kwanza kama kawaida.
Bwana pamoja sana.
Unielewa lakini kikubwa ni uzima na hatuhitaji bouncer kwa sababu naweza nikasema kwa sababu tuko poa na raia na ndio sisi ndio tumetokea huko. Kwa hiyo hata sasa hivi wanavyofanya ndio mtiririko wao, waacheni watambe na mabouncer. Msiwaingilie. Umenielewa? Nyewe tatizo mnachunguza sana. Umenielewa? Hasa huko kuchunguza kwingi huko ndio kutawaponza. Kikubwa tusapoti mziki. PTTV kama kawaida TZ, supportini mziki. Jamani, mziki mzuri unaishi.
Asante sana brother.
Asante pia brother.
Usiku silali bila kukuona, udhofu wa hali nkikuna napona. Baby tafadhali kazi za nje noma, noma. Asina nambie baby I love you, usinichukie mimi na wewe tu. E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sauti tamu iso pilipili, watu wana kilikili.